Kitu kikubwa sana.
Ndio.
And of course umependeza.
Thank you.
Designer wako ni nani leo?
Lamo Design, La Moda. Yes.
Ndio mhusika kwenye hii official siku ya leo.
Yes. Mbona jamani amniachi nikavaa?
Sasa si umependeza. Tunaona pengine tutajifunza pia kama hili vazi linavaliwa hivi kupitia wewe.
Yes, please. Oh, hi.
Ah, wow, combination na Mobetto.
Zima, Happy New Year.
Black and white as you can see. Black Mobetto black, IREN PAUL white. Yeah. Bwana, leo ni kitu gani ambacho au ni ngoma gani ambayo una wish kumwona Marioo akiwa ana perform ambayo ndio kipenzi katika albamu yake?
Lonely.
Kwa nini Lonely?
Kwa sababu it's my favorite song.
Kwa nini ni favorite?
Basi tu inavyopiga, inavyofanya, it's my favorite. Yes.
Au Irene ni moja kati ya watu ambao wanapenda kudance kwa sababu Lonely ni ngoma ambayo ina
Napenda kudance kwa sababu leo nitacheza sana. By the way, I will dance a lot. I'm here to celebrate him. Sitokagi sana, so nikipata nafasi kama hii kwa watu naowapenda, I would love to show some love and this is it.
Marioo ni mdogo wako kwenye industry na unamuona ni moja kati ya wasanii ambao amezunguka katika kundi la wasanii wengi ambao wameanza katika tasnia ya muziki. Unaishi Marioo aendelee kusustain katika level zipi ili aendelee kubakia yeye Marioo kwenye hii industry, asijumuishwe katika hizi bifu ambazo zinaendelea?
Akimaintain brand yake, yeah, afanye mziki mzuri. Definitely watu hawata concentrate katika mambo mengine, wata concentrate katika mziki mzuri. Yes.
Kwa maana hiyo maintenance yake izidi kumpeleka wapi sasa kama ambavyo wewe unafikiria?
Mbali zaidi kama ambavyo tunaona kwamba ameandikwa katika ubao juzi juzi hapa kama mmeona, ya sehemu ambayo wasanii wengine hawajaingia, but for him he did. Yes.
Kwenye albamu ile wakati tunazungumzia
This guy, can you call me?
yeah, okay, yes.
Sorry.
Okay, sawa.
Samani.
Yeah, kwenye album pale tumeona kwa ngoma za wasanii wengi wa kiume. Tunapenda kuona combination ya wasanii wa kike pia wakifanya mjumuisho na wasanii wa kiume katika uimbaji kama hapo amefanya Harmonize, tumemwona Alice Kela kutoka Tanzania. Maybe Marioo next time, maybe sasa hivi haikuwepo katika program, maybe next time afanye kitu hicho. Wapi zaidi unatamani uone amefanya nao kwa wasanii wa kike nchini kwetu?
Hilo swali ni la haraka haraka, siwezi nikasema kwa sababu na watu wengi ambao nawapenda. So nikisema nitamwacha huyu nimchukue huyu nitashindwa.
Lakini embe nawe
Yes.
nimeelewa. Basi mimi nilikuwa tukaangalie show na nasubiria kukuona ukicheza Lonely.
Thank you so much. Asante.
Bwana, huyu ni IREN PAUL, of course amependeza. Tarehe 28 performance of The Kid You Know album. Kwa mbali nasikia huko kingoma fulani huko ndani. Wa leo pamoto. Tuendelee kubaki hapo mzee wangu.